Kichwa cha somo la leo, linda asili ya nguvu zako. Kila mtu Mungu amemwekea nguvu, lakini pia yapo maelekezo ya kibiblia ya namna ya kulinda nguvu. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukapewa nguvu, lakini usipoweza kuzilinda nguvu ama asili ya nguvu, zile nguvu huwa zinaweza kuondolewa. Na tutaona kibiblia matokeo ya nguvu kuondolewa. Haleluya.
Amen.
Linda asili ya nguvu zako. Amen. Tunataka twende tukasome kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 22. Anza kusoma sura ile ya 16 na ule mstari wa kwanza na kuendelea.
Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakamwambia, mbembeleze upate kujua siri ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kufunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo. Akamwambia, Wafilisti wanakujia Samsoni. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo, Basi akazifunga kwa msumari, akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyomo moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kinywa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyomo moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamuita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini vile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Tumesoma hii ni story ya Samsoni na Delila. Japo mwanzo pale ilianza na kahaba mwingine, lakini baada ya hapo akaangukia mikononi mwa Delila. Na tunaona Samsoni alikuwa ana nguvu zisizo za kawaida, na ndio maana Biblia inasema nitakuwa nina nguvu kama watu wengine endapo nitafanywa hivi. Kwa inamaanisha alikuwa hana nguvu za kawaida, na ndio maana hata pale walipomtegea wamkamate wamuue, Biblia inasema alipofika akang'oa lile gate, lango kubwa, akapanda mpaka mlimani kule kileleni, akalitupa huko. Alikuwa na nguvu zisizo za kawaida ambazo zilikuwa zikileta mwiba mkubwa sana kwa Wafilisti. Na Wafilisti hawakuwa na shida na Samsoni. Wafilisti walikuwa wana shida na chanzo cha nguvu zake ama asili ya nguvu zake. Walijua ya kwamba mara nguvu zitakapomtoka Samsoni atabaki kuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo wakajua kabisa ya kwamba tukimpelekea huyu mwanamke aweze kwenda kumshawishi, changamoto ilikuwa ni moja tu, ana nguvu nyingi mno. Akifanya mauaji hafanyi mauaji ya mtu mmoja, alikuwa akifanya mauaji ya halaiki. Mtu mmoja alikuwa anaua maelfu, anawaangamiza. Wakajaribu kumtafuta kwa njia zote, wakashindwa. Na walichokuwa wakitafuta na kukuinda asili ya nguvu zake ni nini? Na ndio maana ukisoma pale mwanzo anasema ya kwamba walitaka kumshinda kwa sababu walitaka kujua ni nini kinachomfanya awe na nguvu. Kwa hiyo hata Delila alimwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi.
Asili ya nguvu zako nyingi. Na ndio maana kichwa chetu cha somo la leo kinasemaje kwa nguvu?
Linda asili ya nguvu zako.
Samsoni wakati wote alikuwa analinda asili ya nguvu zake. Akahojiwa mara ya kwanza, akahojiwa mara ya pili, akahojiwa mara ya tatu. Muda wote alikuwa anajaribu kuilinda asili ya nguvu zake. Asili ya nguvu zake. Baada ya muda alipobanwa, akaja kueleza asili ya nguvu zake. Akaeleza kwamba mimi ni mnadhiri wa Mungu tokea tumboni mwa mama yangu. Hivyo unavyoniona, wembe haujawahi pita kichwani mwangu. Biblia inasema aliachilia yote yaliyo moyoni mwake. Ndipo hapo ambapo yule mwanamke akamlaza magotini mwake. Alivyomlaza magotini mwake, wakaja wanaonyoa, wakamnyoa, wakamnyoa. Akawa ameondoa asili ya nguvu zake. Na ndio maana maandiko akasema hivi, aliponyolewa, mara aliposhtuliwa, akataka kunyanyuka, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Asili ya nguvu yako inapoondoka, Bwana anakuacha. Na ndivyo ilivyotokea kwa Samsoni. Bwana amemwacha, ila anataka kunyanyuka namna hii, anajikuta ananyanyuka kama wanadamu wengine wanavyonyanyuka. Na wakati Samsoni alikuwa akitaka kunyanyuka hivi, yaani ukucha wake tu ukigusa kitanda, kitanda kishapinduka. Akiamka namna hii, kwa mfano hapa akiwa anatembea, kiatu chake kikinasa kidogo kwenye hili zulia, kalivuta lote, kaondoka nalo. Mnajikuta he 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 he, wote mnatingishika, kumbe zulia limenasa mguu wa nani? Na wala hajagundua, yani anatembea wote tunatingishika, yeye wala hata hajui kama oh, kumbe mnatingishika nini? Eh bwana, zulia lime okay, nguvu isiyo ya kawaida. Na wakati situka zulia unakuja kuleta kakikushikilia tu, unakuta huko kule umeanguka kule. Ila yeye hakuwa na nguvu kama za wanadamu wengine, alikuwa na nguvu zisizo za kawaida. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akaanza kulinda asili ya nguvu zake, lakini hakuweza kulinda hadi mwisho. Na mara baada ya kupoteza asili ya nguvu zake, wakamtoa macho, wakamfanya aanze kusaga unga kwa yale mawe yale huko magerezani, huku akimchezea, huku akimchezea. Kama hivi leo unavyoenda kuchezea wale simba wale ambao hawana madhara, unaenda kuwachezea. Utatamani kwenda kucheza na simba kwa sababu gani? Yaani wakiweka mbuzi kule, huwezi enda kucheza na mbuzi. Mbuzi hata huku kwingine unamuona, lakini unaenda kucheza na kitu ambacho kina nguvu, eti unakishika sharubu namna hii, eti unashika sharubu ya simba namna hii na kuangalia, wote mtapanga foleni kuchezea huyu simba. Na ndivyo watu walivyopanga foleni kumchezea Samsoni. Wanamchezea, wanamchezea. Ukiendelea kusoma hapa utaona ya kwamba zilipotokea sherehe za Dagoni, zilipotokea sherehe za Dagoni, wakawaita watu wengi wakajaa kwenye ukumbi. Ili wameita watu wengi wamejaa kwenye ukumbi, wakasema mleteni Samsoni awe kivutio, aje tumchezee chezee. Yeye aliyetutisha sisi na Mungu wetu Dagoni, yeye ndio atakaye kuja tumchezee chezee. Lakini hawakujua ya kwamba Biblia hapa inasema ya kwamba vile walivyomkata nywele zake, Biblia inasema hivi, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Sikia nikwambie, Mungu ni mwema sana. Hata ukiharibu hakuachi. Kipindi umepoteza asili ya nguvu zako, ataacha nywele zako zianze kuota tena. Aliruhusu nywele za Samsoni zianze kuota tena.
Amen.
Walidhani ya kwamba Mungu sio Mungu wa nafasi ya pili, kumbe Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Ukichezea asili ya nguvu yako leo, atakupa neema ya kurudi kwenye nguvu yako tena.
Amen.
Wakaenda mahali pale, wakamwambia Samsoni, mleteni hapa, mwekeni hapo. Tunaona kilichotokea pale. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 23, nataka tusome pale tuone nini kilitokea.
Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni. Ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao, na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao walipomuona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyo adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamuita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti waliokuwa humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, "E Bwana, unikumbuke.
Bwana unikumbuke.
Unikumbuke.
Kuna mtu leo Bwana anaenda kumkumbuka mahali hapa.
Amen.
Kuna mtu mmoja aliyenyolewa nywele, Bwana anaenda kumkumbuka tena mahali hapa.
Amen.
Wakati umenyolewa nywele, adui alidhani ya kwamba ni wakati wa kufa kwako, kumbe Bwana amekukumbuka. Bwana anaenda kukumbuka siku ya leo.
Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke, na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, E Mungu, nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hao Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake.
Basi wale aliowaua kwenye lile tukio la Dagoni walikuwa wengi kuliko wote aliowahi kuwaua katika kipindi cha uhai wake. Tukiangalia stori ya Samsoni tunaona ya kwamba Samsoni alikuwa na nguvu zisizo za kawaida na asili ya nguvu yake ilikuwa ni Mungu. Lile agano na nadhiri ambayo Mungu aliifanya na Samsoni ndio ilimpa nguvu, asili ya nguvu yake. Leo hii tunajua kabisa ya kwamba ipo asili ya nguvu zetu. Nikikuuliza sasa hivi tegemeo ni nani hapo wewe utasema tegemeo langu ni Bwana. Nikikuuliza ya kwamba kwa nini unatembea kwa furaha, unasema kwa sababu ninaye Bwana. Ndio asili ya nguvu zako.
Haijalishi unaumwa, haijalishi unapitia fedheha gani, lakini bado kinachokutia nguvu ni tumaini lililopo kwa Bwana, kwa sababu yeye ndio asili ya nguvu zetu. Na hiyo asili ya nguvu zetu ambaye ndio Bwana, kuna namna ambapo hiyo asili inatiwa nguvu zaidi ndani yetu. Na ndio maana kila siku tunasisitizwa kusoma neno. Unaposoma neno la Mungu, ndio Mungu mwenyewe na ndio nguvu. Unaposoma neno unapata nguvu za rohoni. Unapoomba, wakati wa kuomba unapata nguvu za rohoni. Kipindi kile unaomba, kipindi kile unasoma neno, kipindi kile unatafakari neno, unakuwa una madhara makubwa katika ulimwengu wa roho. Sema tu kuna madhara mengine huyaoni. Haujuangi vile ambavyo unapita huko barabarani kwenye njia panda, unaharibu nguvu za giza zilizotegeshwa pale. Yaani tu umepita tu, unaharibu zile nguvu, lakini unaweza usijue. Lakini ukiuliza asili ya nguvu za kuweza kuharibu madhabahu za watu, atakuwa ni Bwana. Na nywele zako kwa wakati huu, nywele zako ambazo ndio asili ya nguvu yako ni kusoma neno, kutafakari neno, kuomba na mifungo mbalimbali, ndio nywele zako.
Amen.
Unapoendelea kuzilinda nywele zako, ndipo nguvu zinaendelea kuwepo ndani yako. Adui atakuja atakudanganya usisome neno, anataka akunyoe nywele. Adui atakuja atakwambia hivi, usiombe, ujue anataka kukunyoa nywele. Nini maana yake? Ili akutingishe. Ukishanyolewa nywele, ukitingishwa, unajikuta kile kilichokuwa unakipiga juzi leo kinakupiga. Kwa sababu gani? Nywele zimeondolewa, nguvu imeondoka. Biblia inasema hivi, connection ilikatika. Maandiko yanasema Bwana akamwacha Samson. Kwa unapoacha kusoma Biblia yako, Bwana anakuacha. Unapoacha kuomba katika ratiba zako, Bwana anakuacha. Ni sawa na Samsoni aliyekata nywele. Na wewe unapoacha kusoma Biblia yako, umekatwa nywele. Unapoacha kuomba, umekatwa nywele. Unapoacha kuja kwenye ibada, umekatwa nywele. Utaelewa sababu ya Wafilisti kumkata nywele Samsoni ilikuwa ni kumng'oa macho na kumfanya awe kicheko kwa watu waliokujua mwanzo. Unageuka wale wale ambao walikuwa wanakuja wanakuheshimu, leo wanakuambia njoo ufanyike kuwa machezo. Sikia nikwambie, unapokubali kunyolewa nywele, hapo ulipo umebarikiwa, umekuja kwa nauli yako na kila kitu uko vizuri. Unapokubali kunyolewa nywele, kwa maana gani? Unakata nywele zako kwa kuacha kusoma Biblia. Unakata nywele zako, unakubali kunyolewa na shetani nywele zako kwa kuacha kuomba. Unakubali kunyolewa nywele zako kwa kuacha kulitafakari neno. Nini maana yake? Mungu anakuacha kama alivyomwacha Samsoni. Alivyomwacha Samsoni tu, shetani anaanza kucheza na maisha yako. Anaiba uchumi wako, anakurudisha sifuri. Utafanyika machezo kwa wale watu wako kama Samsoni alivyofanyika. Kwa namna gani? Watu waliokuwa wanakuheshimu sasa wanakupigia, wanakuambia, I say, hey, njoo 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 upate lunch hapa. Oh, asante sana, umeniokoa. Umeokoa jahazi. Ni machezo hayo. Hebu njoo nikukopeshe shilingi 50,000. Ah, I say, nashukuru sana. Da, yani I say, Mungu akubariki sana. Ni machezo hayo. Wale waliokuwa wakikutegemea, una nguvu kubwa, unageuka unawapigia magoti tena kuomba msaada. Wale uliowaambia umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wanaanza kukuchangia ili upate kodi ya nyumba. Ni machezo ya shetani baada ya kukunyoa nywele na nguvu za Bwana zimekuacha.
Siku ya leo ukiambiwa linda asili ya nguvu zako, kimbilia angalia Biblia yako, ndio asili ya nguvu zako. Unapoambiwa linda asili ya nguvu zako, somo la leo, angalia maombi yako yakoje. Unapoambiwa linda asili ya nguvu zako, angalia unatafakari nini. Hiyo ndio asili ya nguvu zako. Kuepukana na ile michezo ya shetani, yale machezo. Siku moja hapa nilihojiwa na mapepo. Nilihojiwa na mapepo. Alafu yalinifaidisha kujua mambo fulani. Yakaniambia, hivi wewe usiku kucha unahangaika kutuombea, wewe unafaidika nini? Nadhani wale watu watenda kazi wanaweza wakawa wanakumbuka. Unafaidika nini? Nikamwambia hivi, mimi nafaidika sana tu. Nafaidika sana tu. Nikawauliza, kwani nyinyi mnafaidika nini? Akasema, sisi na sisi tunafaidika upande wetu, ila tunakushangaa wewe haufaidiki chochote. Leo sasa nyinyi mnafaidika nini? Sasa yaani sisi ni michezo tu, hamna cha maana tunachofaidika, ni michezo. Sasa nikawa najiuliza michezo ni nini? Baadaye nikauliza tena, michezo yani huku sisi kwetu yani tunachonufaika kwenu ni michezo, kuwachezea. Nikauliza, kwani nyinyi michezo yenu ni nini kwetu? Akasema ni michezo kwa watu ambao hawajasimama kiroho. Yaani michezo yetu ni kwamba tunafika, tunapiga kichomi leo. Yaani ile unaenda hospitali na mneo, namba boda boda, kwao kule ni michezo. Unapofika hospitali umepanga foleni ni michezo. Yaani wao wanacheka, ndio michezo yao. Ghafla tumbo limenani, akaniambia yani tunaweza tukaamua tu tukamchezea mtu yani. Tukamchafua tumbo ghafla likachafuka likachafuka, ile anakimbia anaenda chooni, anaenda fanya. Si kwetu ni michezo ile. Sasa tukafanya ghafla ukaumwa kichwa ile umeshikilia, sisi kwetu ni michezo. Nikagundua kumbe hii ndio michezo yenu. Kwa mnanufaika nini? Basi tu ndio tunafurahi. Mambo mengi ambayo yanaendelea kwa watu ni michezo ya shetani. Ni michezo. Sasa nikaja kuconnect mbali sana kijijini kwetu kule. Kwa mtu kama ni mchawi anasema yule wewe unaumwa anakuchezea yule, yule ndo anayekuchezea. Ndio nikapata picha kule kwetu anasemaga hivyo, si kwenye kwa wengine. Lakini kule kwetu kama unaumwa wanaanza kupredict kwamba huyu ndo anayekuchezea. Alafu yani asubuhi anakuja kusalimia. I say, umeamkaje? Yaani usiku kaweka kichome, alafu asubuhi anataka kuja kuhakiki, je, kile kichome kimeingia? Kwa kwanza umeamkaje? Na kichome, aya, pole. Pole sana. Kama sio yeye aliyekiweka. Kimeanza lini? Yaani kimeanza leo usiku. Mida ya saa ngapi? Ya saa 8 najua. Saa 8 najua ndio muda ule ule niliporusha kombora. Ndio muda ule ule. Anaweza akamwambia, oh, pole sana. Wahi hospitali, wahi hospitali, wahi hospitali. Sio wahi kwenye maombi, kwenye maombi tutaharibiana. Wahi hospitali. Anakuchukua, una nauli? Twende nikupeleke, twende nikupeleke. Yeye ndo anakukokota namna hii. Tulia mama, jikaze, jikaze. Kumbe ni michezo yake. Hawanaga kazi wale zaidi ya hiyo michezo. Ukirudi tena kesho anakupitia tena, vipi? Leo unasema yani leo, leo nimepona. Nimepona. Tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Anajua kombora la jana leo halijaingia, kuna mahali nimekosea. Ndio usiku anarudi tena kuongeza vingine ili akuchezee. Ndio hapo utajua kwamba Biblia inasema hivi, msiache kuzijua hila za shetani, kwa sababu shetani ni baba wa hila, yani anaweka ubaya mahali pasipo na sababu. Nilikuwa nawafundisha leo kule Morning Glory kule Mbutu, nikawaambia ukijibembeleza kwa shetani usidhania kwamba atakuacha. Yaani watu wakisikia kwamba mtaani hapa pana mchawi, basi ndio unaenda kujikomba komba, sasa ngoja nikamfulie nguo kwamba labda sikuloge. Mchawi Hana wema. Wema unamilikiwa na Mungu. Yaani ukijidai kwenda kumfulia nguo ndio anapata muunganiko, umezigusa nguo zake, anakuloga vizuri. Kwa mchawi iko hivi, ukimfulia nguo anakuloga, usipomfulia nguo anakuloga zaidi. Yaani kuloga lazima uloge. Na ndio maana Biblia ikasema iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Linda asili ya nguvu zako. Linda asili ya nguvu zako. Usikatwe nywele, usije ukafanyika machezo. Biblia inasema hivi, wakamuita akamwambia njoo utuchezee, ufanyike machezo. Ukipoteza asili ya nguvu yako unafanyika kwa machezo, lakini lipo tumaini. Bwana akamwambia Samsoni, amenyolewa nywele, lakini Bwana hakumwacha. Pale alipomnyoa nywele zimeanza kuota tena. Kuna mahali Mungu alikuondolea uwepo wake kwa sababu ulinyolewa nywele, lakini hakuondoka moja kwa moja, anaruhusu nywele ziote tena. Hata siku ya leo kuna watu tena kuwekea mikono hapa, nywele kwenye maisha yao zitaota tena. Kuna namna fulani nguvu ya Mungu itarejea tena, kwa maana Mungu ni Mungu wa rehema. Na ndio maana Samsoni alimjua Mungu akamwambia, Mungu unikumbuke, unikumbuke Mungu wangu. Ni ukweli nilifungua milango nikanyolewa nywele, lakini unikumbuke. Mungu akamwambia usiwe na wasiwasi, nilishaanza kukukumbuka. Kipindi umenyolewa nywele, sikuzizuia nywele kuota, niliziruhusu ziote tena, ila kwa kitambo kidogo nilikuacha ili nywele ziote. Kuna watu wanapitia mapito, ni kwa sababu ya muda. Nywele zifanye nini? Ziote. Kuna tumaini jipya la kuzirudia nguvu zako ulizozipoteza.
Amen.
Usije ukawa na mtazamo mbaya juu ya Mungu, ukamwona kama Mungu ni mtu fulani katili sana. Mungu sio katili. Akikuacha hakuachi mazima, anakuacha kwa kitambo kidogo, lakini kwa rehema nyingi anakurudia. Akiruhusu nyolewe nywele, hakukati moja kwa moja mizizi ya nywele, anaruhusu zikatwe, lakini anaamuru ziote tena. Mahali ulipopoteza nguvu, Bwana ni mwema na mwaminifu, nguvu zinarejea tena kwenye maisha yako.
Amen.
Mahali ulishindwa kuomba, ulikuwa mwana maombi unaomba sana, ghafla umeshindwa kuomba, nasema lipo tumaini jipya siku ya leo. Yule ambaye nywele zake zimekatwa, nywele zitaota tena.
Amen. Amen.
Vile ulivyovipoteza vitarejea tena. Utaenda kujilipiza kisasi kwa adui zako, kwa sababu lipo tumaini jipya. Waliokuambia njoo nikukopesha na unakimbia hadi unawapigia magoti, wanakupa huku wanakubeza. Subiria nywele ziote tena. Subiria nywele ziote tena. Subiria nywele ziote tena. Watarudi kukupa jina jipya, watarudi tena kukuomba uwakopee. Wamekubeza, lakini kwa sababu nywele zimekatwa, lakini lipo tumaini. Leo nywele zinaenda kuota tena. Nakwambia ipo neema. Leo tutapita kuweka mkono kwa kila mmoja. Ipo neema ya nywele kuota tena. Utakapoondoka mahali hapa, nguvu mpya ya maombi itazaliwa. Utakapoondoka mahali hapa, nguvu mpya ya kusoma neno itazaliwa. Utakapoondoka mahali hapa, nguvu mpya ya kuamka usiku na kuomba itazaliwa. Utauliza ni nini hiki? Ni nywele zinaota kwa ajili kuna nguvu mpya ya upako mpya ya mafanikio mapya, lazima iamke. Lipo tumaini. Lipo tumaini. Na ndio maana Bwana akamwambia, wakati nywele zimenyolewa, kumbe Wafilisti hawakujua. Wakati wanakubeza, Wafilisti hawajui kwamba unavyobezwa. Wanambeza Samsoni, wanamchezea chezea kule gerezani, wanamwacha anasaga zile unga, anasaga, wanamchekea. Yamkini walikuwa wanamuimbia nyimbo za kumbeza, yakwambia haya, tunyanyulie hilo jiwe utupige basi. Wewe ulikuwa una nguvu, nyanyua hilo jiwe unalosagia utupige basi. Wewe ulikuwa unajidai mjanja, unaenda kulitupa gate kwenye vilima huko, nyanyua hilo jiwe.
Nywele zilizokuwa zinakusaidia ziko wapi? Wao wanaziangalia nywele zilizokatwa, hawaangalii nywele zinazoota. Ndio maana wanapishana na kuna mtu mmoja lazima nielewe, wanaangalia nywele zilizokatwa, wanaangalia kufilisika kwako, wanaangalia umaskini wako uliopita, hawaangalii mpango mkakati wa Mungu juu ya maisha yako ya leo. Kuna nywele zinaenda kuota. Kuna nywele zinaenda kuota. Mahali nywele zimekatwa zinaenda kuota. Sauti ya leo mahali hapa kwenye kiti cha enzi itasikikana hivi: E Bwana unikumbuke. E Bwana unikumbuke. Siku ya leo tutalia kwa sauti moja kwenye kiti cha enzi, tutamwambia E Bwana unikumbuke, ninahitaji nywele zangu ziote tena. Nywele zangu ziote tena. Mahali nilipodharaulika, mahali nilipodharaulika, iwe ni kwenye familia, iwe ni marafiki. Kuna watu walikwambia amepoteza mwelekeo yule, wakaambia amepoteza mwelekeo yule. Wengine wanasema ameachwa na Bwana yule, wengine wanasema unaona tulijua tu ulokole wake atafilisika. Wengine wanasema maneno ni mengi, lakini wanayaongelea walioyaona yamekatwa, hawaangalii nywele zinazoota. Neema ya Bwana imekuzukia siku ya leo, nywele zinaenda kuota tena. Mahali ulipokosa tumaini unaenda kupata tumaini jipya. Mahali ulipodharaulika unaenda kuheshimika tena. Historia ya Samsoni haikuishia pale. Historia ya Samsoni ilikuwa kubwa kuliko ile ya mwanzo, kwa maana mahali ambapo alikatwa nywele, nywele zilienda kuota tena. Mahali ambapo amekatwa nywele, nywele zilienda kuota tena. Lipo tumaini jipya kwa aliyekatwa nywele. Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo lipo tumaini jipya kwa aliyokatwa nywele. Mimi sijajua naongea na nani, lakini ndani yangu ninaona naongea na mtu mmoja hivi ambaye historia inaenda kuandikwa upya jioni ya leo. Historia mpya inaenda kuandikwa jioni ya leo. Historia mpya inaenda kuandikwa tena jioni ya leo, kwa maana lipo tumaini kwa mtu aliyekatwa nywele zake. Lipo tumaini kwa mtu aliyekatwa nywele zake, lazima leo ziote tena. Kuna watu walishawahi kuaga juu sana, ghafla adui akawashusha chini, mabezo yakawa mengi, masimango yakawa mengi, dharau zikawa nyingi. Wanamwambia muone huyo anashinda kanisani, ndio maana anafilisika. Wengine muone huyo kwa sababu anahudumu sana, ndio maana anafilisika. Wengine akasema muone huyo amesoma sana, lakini hamna kitu. Ona elimu yake iko wapi? Ona elimu yake iko wapi? Sikia nikwambie, lipo tumaini jipya. Siku ya leo lipo tumaini jipya. Lipo tumaini jipya. Kama kuna mahali nywele zilinyolewa, zinaenda kuota tena. Kama unaamini, pokea hilo. Kuna historia mpya inaenda kuandikwa, pokea hilo. Ipo historia mpya inaenda kuandikwa, pokea hilo.
Amen. Amen.
Ipo historia inaenda kuandikwa leo. Historia mpya inaandikwa. Kuna namna Samsoni alidharaulika sana. Sikia nikwambie, gerezani hakuna maisha magumu Samsoni aliyopitia kama yale maisha ya gerezani. Alikuwa magumu sana, magumu mno. Uliyekuwa una nguvu ghafla hauna nguvu tena. Maisha yalikuwa magumu mno kwa Samsoni, magumu mno. Jamaa anasaga tu hivi ngano, anasaga tu, anasaga tu, anaangalia kwenye kioo. Kama palikuwa na kioo pale gerezani, anajiangalia, anazichana chana hivi, jamaa hawaoni. Akili zao ziko kwenye zile zilizonyolewa. Na jamaa hataki hata kujitutumua, anaendelea kusaga tu. Anaendelea kusaga. Tunakuambia hivi, utakapobarikiwa wewe utaendelea kuzihifadhi tu kwenye akaunti yako. Usiwe na haraka, sawa sawa. Usiwe na nini na haraka. Usipige kelele mapema, sawa sawa. Usipige kelele mapema, wewe endelea tu. Endelea hivyo hivyo, watakuita majina yote. Wewe endelea, endelea kuitika. Usianze kuleta vurugu. Usianze kuleta vurugu. Wacha wakusanyike, wacha wakusanyike. Siku ya sherehe ya Dagon. Siku ya sherehe ya nani?
Dagon.
Ya Dagon. Pale Ambapo kwenye familia ile iliyokuwa inadharaulika, wacha hadi unaingia kwenye hicho kikao, ingia tu kwenye hicho kikao, wanakaa hivi, ingia tu kwenye hicho kikao, wanakaa hivi, ingia tu kwenye hicho kikao. Watakaposema jamani tunafanyaje, unanyosha unasema mimi nitatoa milioni 2, wacha wazimie, unazitoa hapo hapo. Wacha wakusanyike kwanza, wacha wakusanyike kwanza. Watakusanyika, watakusanyika tu. Waliodharau, waliobeza watakusanyika tu, watakusanyika tu. Ndipo historia mpya itatengenezwa. Ndipo historia mpya itafanya nini? Itatengenezwa. Nakumbuka mimi nilishawahi taniwa na ndugu zangu kiutani tu, walikuwa wananipa jina miaka ya nyuma huko, akaniambia uko juu ya mawe, uko juu ya mawe, uko juu ya mawe. Walikuwa wananitania hivyo kwa sababu muda wote nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwao. Wanaelewa uchumi wangu. Wakawa wanasema uko juu ya mawe. Nakumbuka siku moja kwa utani tu, lakini kulikuwa kuna kasherehe kangu fulani hivi, wakanifungashia jiwe. Wakanifungashia jiwe ndugu zangu wa familia moja, kwa utani tu wakanifungashiwa jiwe wakaniletea. Hapo nikashangaa, mbona zawadi kwanza wameweka hivi zawadi, ikaniponyoka. Mbona kubwa hivi? Nini? Najiuliza nini? Kumbe utani bwana, wananitania, wamenifungia jiwe. Tumelibeba lile zawadi, pakia kwenye gari, watu wamepakia, wale mamedi pakia. Kwenda kule kufungua nakuta jiwe. Halafu ameandika pale, tunajua uko juu ya jiwe, tumeamua kukufungashia jiwe. Yeah, jiwe lilo likatawashi. Nikacheka sana, utani, nikacheka. Halafu kengele ikagonga. Kumbuka miaka hiyo wala sikuwa kama leo. Sikuwa kama leo, nilikuwa wa kawaida sana kiroho. Lakini alamu ikafanya nini? Ikalia. Nikaingia kwenye grupu la familia. Nikaingia kwenye grupu la familia. Hilo grupu mpaka leo linaitwa hivyo. Niliandika pale. Yaani waliponipa ile zawadi ya jiwe, niliandika pale maziwa na asali. Yaani ile grupu la familia niligeuza, nikaandika maziwa na asali. Alafu akacheka sana. Nikaweka picha yangu. Nikaandika maziwa na asali. Wakiitoa, mimi naitoa ya kwao, naweka ya kwangu. Maziwa na asali. Hawakuelewa maana yake. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu wakaelewa maana ya maziwa na asali. Walielewa maana ya maziwa na asali kwa sababu hawakuniona tena juu ya jiwe, bali walianza kuniona nikiogelea maziwa na asali. Wao vinywa vyao vikageuka chochote mpaka waseme kaka unasemaje? Kaka unasemaje? Yaani wewe kaka ndio useme unasemaje. Unajua ukiwa juu ya mawe, ama nyinyi mnaelewa kwenye familia huko, ukiwa hauna hela hata mashauri hawakupi. Hata wewe unaongea sentensi zimenyoka, utakuwa wa mwisho tu. Kwenye mengineyo, jamani, na huyu aongee kidogo. Kama vile ulikuwa unyoshi mkono, kumbe ulikuwa unanyosha hadi unafanya hivi na hakuna anayekuchagua, kwa sababu anajua mchango usiokuwa na hela ni wa maana gani. Mtu amekufa Dar es Salaam, unasema mwende mkazike Bukoba, kilomita 100 ngapi? Huna hata 100, unachangia nini? Kuna mtu akisema kwamba tukazike Bukoba, mnamuelewa kwa sababu ye mwenyewe tu anaweza akaamua akapeleka hata kosta 10. Sasa mnabisha nini? Lakini wewe ukisema tukazike Bukoba huna 100, watakuuliza kwanza, hata kama ulikuwa na mpango wa kwenda kuzika Bukoba, watakuuliza unasema tukazike Bukoba, tunafanyaje? Tupe ushauri namna ya kwenda kuzika. Imradi tu wakumeze, wakutingishe tu ufahamu wako, baki pale. Ndevu unaona zinaanza kucheza cheza hivi, ndevu zenyewe zinaenda kama kuna upepo, kumbe hamna upepo. Ujue hapo mfukoni hamna kitu. Rafiki yangu mmoja akasema, unajua ukiwa huna hela hata nywele zinakuwa zinaota bila utaratibu, yani unakuta kwenye kidevu hamna, zimeota masikioni huko. Unakuta kichwani nywele hamna, zimeota puani. Yaani ujue huna hela. Wewe unasema kwa na hela hata ndevu zenyewe, yaani nywele zinajiotea shagala bagala. Wewe unazitamani za kichwa, za kichwa haziji, zinakuja za puani. Yaani mradi tu zinakuja nzuri lakini hazina matumizi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hali unaipitia mbaya sana, lakini nakuhakikishia Wakati wa Bwana ukifika, nywele zako zikiota, wewe watakuuliza tuambie tufanyaje. Hekima yako itaanza kusikika tena. Hekima yako itaanza kusikika tena. Subiria na utaona, subiria na utaona. Kuna mtoto wangu yuko mahali hapa, sitaki kumtolea ushuhuda mpaka aje aseme mwenyewe. Akaniambia, baba, unakumbuka ulivyotamka, unakumbuka ulivyonitamkia siku fulani? Nikaambia ndio. Akaniambia ulichonitamkia ni cha kweli na kimetokea. Hili hapa ni gari langu limetoka Japani leo, baada ya siku kadhaa litakuwa limeingia Dar es Salaam. Yupo hapa. Yaani ninapoongea ananisikia, yupo hapa. Nakwambia hivi, nywele zimeota. Nywele zikiota na ukapokea vizuri, na wewe utakuja na message, baba, unakumbuka ile siku uliofundisha kwa habari ya kutunza asili ya nguvu zako, unaelewa nini? Ni baba, nywele zimeota na mimi, nywele zimeota na mimi. Nakwambia hivi, anayefuata kwa nywele kuota ni wewe. Nywele zitaota tena na utakuwa na jina jipya. Historia yako itageuzwa, hekima zako zitaanza kusikilizwa. Unajua hekima ya mtu mwenye hela hata kama ni ya kijinga inafuatwa. Hekima ya maskini hata kama imenyoka hivi watu wanaiona, imradi hauna chochote, inawekwa kwa ngoja tukifeli mengine, tusubirie atakavyoongea jamaa. Nakwambia hivi, kuna jambo jipya limetokea siku ya leo. Haya mafuta yaliyokuja kwa ajili yako siku ya leo, kuna mtu mmoja lazima aje kushuhudia hapa. Ibada ya leo itawaleta watu kuja kushuhudia hapa. Nasema kutakuwa kuna watu watakao kuja mahali hapa. Kama nabii wa Bwana ninasema kuna watu watakuja mahali hapa kushuhudia ya kwamba nywele zimeota tena. Haleluya. Unaweza kusimama kwa miguu yako sasa. Sema, Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa neema nyingi na rehema nyingi.
Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa neema nyingi na rehema nyingi.
Ninajua siku ya leo umesema na mimi, umesema na maisha yangu.
Ninajua siku ya leo maisha yangu nimekatwa nywele na shetani.
Nimekatwa nywele na shetani. Shetani amenikata nywele.
Shetani amenikata nywele.
Amekata nywele za uchumi wangu.
Amekata nywele za uchumi wangu.
Amekata nywele za mahusiano yangu. Amekata nywele za afya yangu.
Amekata nywele za afya yangu.
Bwana Yesu ameleta madeni, ameleta njaa, ameleta magonjwa.
Bwana Yesu ameleta madeni, Ameleta magonjwa.
Kwa kuwa amenikata nywele, sijaona baraka zinapotokea.
Amenikata nywele. Naona baraka zinapotokea.
Lakini leo neno lako ni kweli, naamini nywele zangu zinaota tena.
Lakini leo neno lako ni kweli, naamini Nywele zangu zinaota tena.
Ninaliona tumaini jipya.
Ninaliona tumaini jipya.
Bwana Yesu, kicheko changu kinakuja tena.
Bwana Yesu, Kicheko changu kinakuja tena.
Furaha yangu inakuja tena.
Furaha yangu inakuja tena.
Amani yangu inakuja tena.
Amani yangu inakuja tena.
Ninapokea nywele mpya.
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 Bwana unikumbuke.
Bwana unikumbuke.
Bwana unikumbuke.
Bwana unikumbuke.
Tazama mabezo yangu.
Tazama mabezo yangu.
Tazama dharau. Tazama mithali.
Tazama mithali Zilizo adui zangu.
zilizotengenezwa na adui zangu. Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Unikumbuke.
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 Ninakuhitaji wewe.
Ninakuhitaji wewe.
Kwa rehema na neema.
Rehema na neema.
Kwa rehema na neema.
Kwa rehema na neema.
Ita msaada wa Bwana, ita msaada wa Bwana. Mwambie Bwana ninakuhitaji. Nywele zikaote tena. Ninakuhitaji Jehova. Nywele ziote tena Yahweh. Nywele ziote tena Mfalme. Nywele zilizokatwa zinaenda kuota tena. Nywele zilizokatwa zinaenda kuota tena. Unikumbuke Jehova, unikumbuke Yahweh, unikumbuke Mfalme. Nywele zinaenda kuota. Watoto wako hawa, e Bwana, nywele zinaenda kuwaota tena. Mahali adui amekata nywele hata anashindwa kuomba. Mahali adui amekata nywele hata hofu imewashikilia. Mahali adui amekata nywele furaha na amani imeondoka. E Bwana, Uwakumbuke watu wako, utukumbuke Jehova. Mahali tumekata nywele, Jehova usiruhusu tena nywele kukatwa. Wewe Jehova, ondoa aibu yetu, ondoa machezo yetu, ondoa machezo yetu. Tupe neema tena, tupe rehema tena. Tunahitaji Jehova, nywele ziote tena, nywele ziote tena, rehema na neema, nywele ziote tena, kwa rehema na neema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba mkono wako Bwana, tunaomba nguvu zako Bwana. Zile nywele zinaenda kuota tena, yale machezo yanaenda kuondoka, yale mapezo yanaenda kuondoka. Neema na rehema, neema na rehema, neema na rehema, neema na rehema, katika jina la Yesu. Ura kashatara mabusa para mandoroko jete rianderebozaya rabakaria tora zaterebokoria jenderebozika para mandorobozaya raba zeketerebokaria rajaterebokoza rieketerebozaya. Nywele zinaota tena, zinaota tena. Watu wako nywele zinaenda kuota tena. Ile neema yako inaenda kudhihirika katikati ya nywele kunyolewa, zinaenda kuota tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utukumbuke e Bwana, utukumbuke watu wako, sisi ni kondoo malisho yako. Utukumbuke e Bwana, tukumbuke Jehova, tunakuhitaji. Rehema zako zizidi, neema yako izidi. Tukumbuke Yahwe katika jina la Yesu.